Nao wanakijiji wa Mbooni wanaopakana na shule ya wavulana ya Mbooni wanataka uchunguzi wa kina kufanywa na wahusika kuchukuliwa hatua kali za kisheria kufuatia visa viwili vya moto shuleni humo. Wanakijiji hao wanasema matukio shuleni humo yamesababisha hali mbaya kushuka katika miaka ya hivi karibuni na kutaka usimamizi wa shule hiyo kuwajibishwa. Michael Mutinda anaarifu zaidi.
Suala la usalama wa wanafunzi kaunti ya Makueni limezua wasiwasi haswa baada ya mabweni mawili ya shule ya upili ya wavulana ya Mbooni kuteketea wiki iliyopita. Wakaazi wakilalamikia kudidimia kwa hadhi ya shule hiyo ambayo ilivuma hapo awali.
Jambo ambalo ningependa kuongea juu ya hiyo shule ya Mbooni sio kama vile ilivyokuwa hapo mbeleni. Shule ya Mbooni huko mbeleni ilikuwa shule mzuri sana ambayo wanafunzi waliweza kuifurahia na hata katika eneo letu tuliweza kuifurahia. Lakini kwa wakati huu mambo imebadilika na tuko na huzuni mkubwa sana, na ningeomba kama ingewezekana mambo ya hiyo shule iweze kuchunguzwa. Lakini kile ambacho pia kiliweza kutokea ambacho ni uchomaji wa shule ilionyesha ya kwamba ni kama kuko na mambo ambayo yanaendelea pale ambayo yanaweza kuwa yanachangiwa na mambo mengine.
Kama mzazi, naomba kama kuna mfanyikazi anaingilia watoto achunguzwe sana, hata kama ni mwalimu, hata kama ni wale wa watchman.
Mwanafunzi mmoja anahojiwa na polisi kuhusiana na visa hivyo vya moto vilivyosababisha hasara kubwa.
I call upon the Minister of Education and the relevant investigative agencies to expedite the ongoing investigations into these fires and ensure that the culprits are brought to justice. They must not be allowed to hide their web of deceit. Our students deserve justice and they deserve to return to a safe learning environment.
Wanafunzi hao walikuwa wanashinikiza kuondolewa kwa baadhi ya walimu wakilalamikia usimamizi mbaya wa shule. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.